بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقهوا قولي. الحمد لله ثم الحمد لله. Shukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shukrani katika nyumba katika masiku ya kheri, masiku ya jima usulowa kufanywa nyingi kusalila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila wechimsalila moyo mujitu nakusalla kaikumi, wechimsalla ikumi mara mia, wechimsalla mara mia mara alfu, weshpeleka moyo nani na kusalila mbele Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, na kushpeleka malaika na khabarishona kipeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moyo alipomwosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie ya Rasulullah, yana kuniwa mwambie msikhisi. Baada ya kumwambia jisio Mtume sallallahu alaihi wasallam akambiwa huyo ondoshere enzele kwa shekhi misikitini, kumwambia mbona nimosere Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwambia na kuniwa hadi sikhisi, mwambie kaifa ilaqa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kurasha sunnaze sali za Mtume sallallahu alaihi wasallam unasali kiasi gani? Hadi msimsalili jisio isamwambie fanyai isa kathira kumsalila Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tukumkasiriza tena kumwona muze mabena kuniwa. Mwenyezi mpele tawfik, alhamdulillah, wa Qur'an tasawufu hapa duniani mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye man raani fil manami faqad raani haqqan, mtu kakumbuka usingizini ni kama mbele mudami baliko hadi shetani hakadiri kwa sura za kuntereza kwa sura maka kufananisha. Isa mudaini usema mara pili Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah na kuniwa mwambie nini chizakiwa kila mtu malaika anakuita salizo kaka kainayo fulani fulani uko hapa fulani ya Rasulullah ni zawadi hizo kwa kila mtu mwambie nini chizakiwa mimi nawe jidadara kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi ni sababu ya mtu kujitu mondola kurbaze, ni sababu ya mtu kujitu subhanahu wa ta'ala msalila, ni sababu ya Mwenyezi subhanahu wa ta'ala kumghfiria dhambi zote na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana chikozele tarafu ya watu kupendwa na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala, amali gani zawe tafanyo takpendoa na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala, kaiko daraja kuru katika dunia yawe takadira kuondoka nayo kama kwa wale wandoshera kupendwa na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Wapenzana na Mwenyezi ni mitume, ni masahaba, ni mawalii, watu wema wote ndio wapenzela. Na wewe tuondoka watu mara mbili, tuondoka moyo ondoshere taradhi za Mwenyezi na kupendwa na Mwenyezi, na moyo ondoshere ghadhabu na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Huyo nakenda mahala njema na huyo nakenda mahala mbovu, waliyadhu billah. Chinangalile sababu ze nini ufanye mtu kenda kupendwa na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Jadile moyo katika hizo ni kwawe na mrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna za Mtume kuisha nazo. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Shkodhelele taqwa, shkodhelele tawakkul, shkodhelele kutomodoka katika njia ya Mujitu. Jadile leo chindagale sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko tajiri na waliko taqi, waliko mtu mutawadhi, tumikira dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, tomere chake, tomere waktiwe, tomere umriwe mzimawe, tumikira dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio hizo zitu za asia na kisolero leo chindagale sahaba yesifanyizo na petro radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa ikuondoka Mujitu radiyallahu anhum wa radu anhu, Mujitu yuhibbuhum wa yuhibbuna, ndiye huwapenda na wao humpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala au wabashir lila janna. Sasa wakufa waambila wao wanakenda katika janna. Na hizo darsi vitu katika al-asharatu mubashirina bil janna, leo tutakiingia sahaba watano, sahaba za leo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba za zile katika mji wa Makka, sahaba tuwalangalo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyo fanyizo mali dhidi ya dini ya Islamu sahaba shpendoa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba wambelela dua na mtu mtume moja mneshe mai jannani. Simnangale petei daraja hizi pendoa na mujitu, pendoa na mtume, pendoa na wake wa mtume, wantu wema isawa chisifo sahaba kama huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu yeye mwenyewe hadithi ipokeo an Abdurrahman ibn Auf, huyu ni katika min al-ashrati al-mubashirin bil janna. Na leo tutakuwa dhukura ikumiwe wanne mazee tutakudelele Sidina Abubakari na fadhila ze na yaye tumikilo dini ya Islamu. Sidina Umar nchiwene mujitu dhihirishize Uislamu pete nguvu katika na kabilo siku ya Kiyama, kila muqadiri ya kazi yaifanyizo dini ubishwa taji wamuta kwa kumahata wamuhata shingoni wamuhata shaka mashaki taji na kuwalo nuru kadri ya tumikilo dini ya Islamu. Na kabilo Sayyidina Umar jisa yake itakuwa nini mpaka tikikogopa jisa yetu tumikilo dini ya Islamu. Chimkodelele Sayyidina Uthman, chimkodelele jisa yetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kabila wanashke wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muda Mtume kimfaramu wanashke adire mtendre mema Uthmani kahsani mutu karibu zaidi ka akhlaqi kama vile tuwawe akhlaqi hizo ni karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni akhlaqi sura daraja gani? Jikolele Sidina Ali radiyallahu anhu wa ardah, penzela na Mtume, korsheza na Mtume, kabila manashike wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mimi bahari ya ilmu nangoe, lakini Sayyidina Ali. Isa leo shitamnangala sahaba huyu mbele hadire mpokele nineneweka ishikilo ya kuwa mtume na kwa sabata watu hawa 10 na kuhata pajannani. Hadithi pokela naye Sayyidina Abdurrahman ibn Auf عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أبو بكر في الجنة، يقول سيدنا أبو بكر، وعمر في الجنة، سيدنا عمر يمت جنان. Hawa maanaye wapelea zeti mtume na kawanya na kuwapa kwa watu fulani hawa wapete kikao mujitu kuradhi nao au na jannani. Sasa ukono Allahu akbar, ni raha namna gani kwa monjo kuridhikilile monjo subhanahu wa ta'ala na kupa janna. Mwambie Uthman fil janna, Sayyidina Uthman naye mbashirile janna. Tumaliza wa Ali fil janna, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi wa Talha fil janna والزبير بن العوام في الجنة، أدير عبد الرحمن بن عوف وياسف في الجنة، أدير وسعد بن أبي وقاص سنقودنا إن شاء الله تعالى هو المتم خاجه أدير في الجنة، وسعيد بن زيد وسعيد بن زيد في الجنة، وآخرني أبو عبيدة بن الجراح في الجنة. Na kila mmoja wawe tamsomo takuona maajabu takhtusha huyu waliko malaika soma maadamu rangala jisawa tumikilo katika dini ya Islamu. Chingine timsome sahaba mwenye sharafu penzela na Mujitu subhanahu wa ta'ala kama huyu Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu wa ardah, na kabiloa inaye ni Abdurrahman ibn Auf bin Abd Auf al-Quraishi, katika kabila ya Quraishi, na kabila bin Abd ibn al-Harith ibn Zahra ibn Kilab. Kama hapa ndio inayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban wakule watano ama sita, bin Murrata bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib, niyo silsila ya ina Mtume sallallahu alaihi wasallam hendo mpaka ka Nabii Allah Ismail, hendo mpaka ka Nabii Allah Ibrahim, na hendo mpaka ka Adam. Isa kabila Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu wa ardah, katika maina ya chibiloa kabla ya Uislamu chibiloa Abdul Kaaba, mtana wa Kaaba. Kaaba iwaliko hija ichendoa kabla ya Islamu na ichisharifoa kabla ya Islamu. Takuona muda mtume makawaeza zila amul fil ni muda Abraha lazilo ilo kuvunda Kaaba. Mtume wangu ule walikongie Abdul Muttalib ndiye chilindo Kaaba. Isa muda Abraha iyo katika mui wa Maka ukukharibu koma hadire uje mutu masuli usimamio mbele setangamila zesetani kila kitu watete Abraha jehichie watete ngamila za Abdul Muttalib mtume wangu le. Shimaliza Abdul Muttalib Chiwaambia watu wa Maka awa waire na jeshi kulu na asita china tabari wote chilaweni chini majabarini twalatilewo walilkaabati rabbun yahmihi wadile na Kaaba ina umoje emenete kihafidho sisi tende tashpata dawa hapa na kurba chilaweni wazima vitu chilawe katika mui wachila kila mui baada kula kila mui ujish Abraha shtuma mtume shtumo chimambila ndovu lilani kulo enzele kake nakoda naye mambile isari mambile watu wote tukulatililewe simui ni muhimu wa ningamira za nasula ngamira za yai hizi zote wanakupokea ngamira zo mambile Kaaba ina umoja take hafidhoni so sharti sikupigana naye wala ije Kaaba ina umoja ukilengamira wa Abraha na kuelekea Kaabani kila kisema kuelekea ngamira hizi chimnekeza kapande nyingine na kuelekea nekeza kaburi na kuelekea na mnekeza katika Kaaba akili ndio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ngala nguvuze mudai musulo kila chitu ni jeshi ya Mwenyezi. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wama ya'lamu junuda rabbika illa hu tawala ijsawa upatwansi upatwa shilelo mujitu kisura kigatisha huya muwe mzima uzo as-salih wa talih nakabilo mvura ijsawa ni neema watu ndio mikono hiyo chisula mwenyewe hileta ifanye jandie jundie ugharqisha kila kitu. Mti huyu unakuona ni neema takarata ni mosi chisula kugapishiriza ni mauti utakupata. Gari ni neema itakuwa kila mahala chisula itakutana zikawazi. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nyoki tu nyoki hapa kidogo itapo wayo hunyekelezo nyoki tu Firauni mudao wa daiyo yani mujitu alekezentawa tu tangu mjab juma mao kama jinini istaghfajaruhu tozele mai wabadilila fanyiza mazi chenda kisimani kumera mai ba ni mazi na kunai mazi nakenda kupikilayo mzijozo mazi nakenda kowaiye ta abali mpaka rudika Mtume Musa chimaliza nakabiloa Abraha aondoshele kana Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasuli jeshi kulu wenzele watambilile zinyunyi tu zinyunyi watukile zijiwe zihaba hapa za jahannamu kila chibigoa cha ongo chimla katika ijeni watomboye chipapa chibigoa chipapa wote zinyunyi tu. Mujitu natoa hata alam tara tukuona so kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil wa ilo kaidofu au ashabul fil walikuvuta Kaaba alam yaj'al kaidahum fi tadlil hizo palani zao nidhamu zao nguvu zao zote habaa manthura zile. Fa arsala alayhim tayran ababil wanafanya zinyunyi tarmihim bihijaratin min sijil zile katika jahannamu zile kupiga cha ongo maneno kupata hata hapo Mungu Subhanahu wa Ta'ala lasina na Abraha fakatibile enzele ndio watu wote haliko waweshelati petetere fakete kurudakake mpaka wena amila sikila na kudao naye chibigoa chake kau naye chimalizo ya mujitu jundize isa ni amul fil hapo ni maka wa ndovu ichukua ndio maka wa ndovu za zila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isa Abdul Kaaba mudaichi bilo Abdul Kaaba ni mtana wa Kaaba maana ichisharifi kilo kama mtu isa vile Abdul Rahman mtana mujitu Arrahman Abdul Rahim sio Abdul Ghaffar ni ayo ni maina mujitu mtana mujitu kabile la wao wachivila wao Abdul Shamsi Abdul Kaaba wachivilo isa huyu Sayyidina Abdurrahman ibn Auf kabla Uislamu chivilo Abdul Kaaba chimaliza baada ya Uislamu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam badilile mambile Abdurrahman ninayo itakuwa mtana wa mujitu subhanahu wa ta'ala. Na katika ikoni yake chiviloa Aba Muhammad. Aba Muhammad chiviloa Aba ni baba wa nani? Wa Muhammad mzazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuchama kukuru wala ina ikuru itukilo baraka kama mtu mzara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabila nomba mujitu utakabalilo kwa tawfiki mzara Mtume kurba zini Mujitu subhanahu wa ta'ala hondora ndio moi kalete na watu bisema kwamba Muhammad al-Ashir na bila maana Muhammad al-Kumi.
Kila fikira ina isura pampila maana mudaruza lo mimi sione bagushira mtume kheri vile mtume wa kwanza, mtume wa pili, wa tatu, wane mpaka wa 10. Leo watu vila ina lamna kalamuna tamzala maana mara tuzala mtume sallallahu alaihi wasallam takenda ile sharafu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabidoa leo makafiri waomelewa khirilo inna duniani nambari moja ni Muhammad duniani nzima chirangaloa inna iko nyingi ni na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf zazila katika mji wa Makka. Mji wa Makka ni Makka ni musharafa, inayo daraja inayo kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudai tumela katika Makka langalile rudile nyuma ka huzuni na baada ya Makka losi watu kutomora miskalawe wenye ahabu biladillahi ala al-ard takumui karkanti wa mujitu pendo kama we ni mui wa kupendo karkanti kama we moka mtume kwa hado na bushire, lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ile tawfiki mambile idha jaa nasrullahi wal fath. Hiyo fathu ni hiyo fathu Makka mudasishta kuridio mkononi kako Makka ni moja katika alama ya safari kwa kuondoka duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam na shishire Sayyidina Abdurrahman ibn Auf zazila katika mji wa Makka na zazila baada amul fil. Hapo wakati huo ichiwoa tarikhi ichirangaloa ni kabla ama baada ya amul fil. Mtume sallallahu alaihi wasallam zazila amul fil, Sayyidina Abubakari zazila baada ya miaka miwili wa nusu, Sayyidina Umar zazila baada ya miaka 13, Sayyidina Ali akabiliwa takriban miaka 30. Waliko maana chahaba waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam boshezo kake nyumbani. Huyu Sayyidina Abdurrahman ibn Auf zazila baada amul fil kama miaka 10, maana ni kihaba cha Mtume kama miaka 10 sallallahu alayhi wasallam. Isa walikuwa ni moi katika pendo fanya biashara yena kendo katika biashara ze enzele pande za Yamani dirkamane na moi katika awaje manasara wenye dini mambile wela zilepi mambile mimi Quraishi la zilepi Makka ni kabila watu gani kwa fulani zote mambile yiko habari mape mpia ila zilo Makka mambile tasa mambile takhtumu mtume ikomere wakhtini ibainilila kakaziwo alama sakulawo nini kila kitu takhtumu mtume namna fulani ije fulani ichiwa ikhutukilile dirshile maamine tena. Isa baadhi yaye kuruda kamambila mutu moi katika wenzawe ni Sidina Abubakari waliko. Sidina Abubakari mudai ilo anzize kumwambia mambile ni mmene muntu namna fulani fulani katika safaria na kunaambila kuwayo Makka takula wa muntu kuwaye mtume na maamine na kuonaye habari hizo. Sidina Abubakari chimambila ni haqqan ma qulta, ni haki, ni jawabu ya badiro ni zalila kwayo ndisiyo naye chimpa da'wa Sayyidina Abubakari chimtambuza tarafa ya dini ya Islamu chimtukula chimpeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpa da'wa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ingire katika dini ya Islamu na wewe mtu wa nane katika kuingia katika dini ya Islamu. Chandire awaje wakanda ni Sayyidatuna Khadija, Sayyidina Abubakari na Zaid ibn Haritha ingiro, Sayyidina Bilal ingiro, Sayyidina Uthman ingiro, Sayyidina Hamza baadie. Lakini awa ni awaje wakanda sabiquna alawwalun, awaje wakanda mtu wa nane kiingia katika dini ya Islamu ni Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu wardah. Ngala fadla chibainile Sayyidina Abubakari. Sayyidina Abubakari katika awaje 10 hawa waasishta kuwa dunia yao masomo tarikhi yao watano ndio wasimishizo, wengine wadasita nangala amali zao zote zistakbala ila mizani Sayyidina Abubakari. Leo shika Sayyidina Uthman simishizo Sayyidina Abubakari, Saad ibn Abi Waqqas na kabiloa msilimishizo Sayyidina Abubakar, Az-Zubair ibn al-Awwam msilimishizo Sayyidina Abubakar, Talha bin Ubaidillah msilimishizo Sayyidina Abubakar, Abdurrahman ibn Auf msilimishizo Sayyidina Abubakar. Na kuonaye katika mizani awaje watu wapiswe mtihani wanakendo jannani hapa duniani wote andikula katika mizani na hasanat. Nangala fadla ya mtu kufanya da'wa bila watu katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abubakar Mujitu mkirimile zaidi. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf wele ni katika awaji wa kanda wa bashir la janna, na baadaye silima na masahaba wa silimio waweni kurba zile nyingi, wengine wanakubigoa, wengine wanakuloa, wengine wanakubatiloa, wanakuloa chake washtara rukhsa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwapa amri kwa wanafanya hijra kenda Habasha, kenda ti za Habasha. Moi katika enzero ni Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, moi katika enzero ni Sayyidina Uthman na kabiloa na manake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar baada ya kufa watalile watu sita, hadile watu awa sita mudaidi mlatisu. Sayyidina Umar inakusalisho na kufo hadile watu awa sita waridikila na mujitu na mtume we wanakalatewo na tendegoani mtu gani takhtirshu Islamu takiwa amirul mu'minina. Moi katika watu awa talila ni Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu warda. Hadile huyu awa haulai tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhum radin, tume fi hali radin hao mtu ridhikila na mtume ridhikila na mujitu, mtu ridhikila mujitu akenda jannatul firdaus al-a'la, mujitu nashkumanganya nao insha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabiloa hiyo da'wa shfanya kasirri katika Darul Arqam jirani na misikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu mudao wakomero takriban 40 amila basi tena sirri inalatoa inalawe kadhahir chadile 30 kenda wasilio 40 walikuwa Sidina Umar. Sidina Umar baada ya silima kimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuzani sinao aya ni kafiri nani haki yona kuabudu msalamu sina maabudu mujitu haki ndi sisi wa haki kasani kusha yo fisqi na fasadi na wanakusha si kusha si haki kasani mwambie shfanyeni ya Umar, mwambie kenda sikenda Kaabani shiwatukuna masahaba fanywa safa mbili, Sayyidina Hamza shika mbele, Sayyidina Umar kishika safa ya pili, chenda nao katika Kaaba, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wachimhimida mujitu wachenda takbiri na tahlili mpaka Kaabani, mara ya kanda ya wakati kenda sala katika Kaaba. Chimaliza baada ya hapo shida kuwa nyingi kwa enzele Habasha takriban watu 12 kisiwa enzero chimaliza na ila zile habari katika muyi wa Maka kuwa Makureishi wasilimile zenzele kwa Habasha wa awa wakhirile dini ya Mtume ndoni rudani washfakata wachiruda warudile wene kurba mizizo na ibtila ni hizo, wengine wachilawa tena washfanya hijra kenda tena Habasha mara ya pili, na wengine waliko wasere. Chimaliza Sayyidina Abdurrahman ibn Auf baada ya kurba kwa ziwele nyingi, masahaba wakela amri na Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura Makka kenda katika mui wa Madina. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf enzele naye katika mui wa Madina. Nangala mahaba ya masahaba wanayo. Hizi ni darsi usulua kesho mutu nduo Islamu tuai turushile usulafanywaye wala zile chao wala seruba zao wala si kila kitu wafakite mikono mitupu hapa muhimu tunakula watu mikono mitupu kula mola sile chake la sile mbuzi fakete wengine wasero atilishile wengine wafile wengine wakija kuja vipi. Alhamdulillah, shukuru Mungu subhanahu wa ta'ala, ni'matul aman resero neema resero arami zote hizi ni kama Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kabiloa baada ya ikienda hijra yakienda katika mji wa Madina uchivilo Taiba chiviloa tumaliza kubadilila Madina tu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo Madina Sayyidina Abdurrahman ibn Auf mudai komelo Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba akha baina almuhajirin wal ansar, adile huyu na huyu nduwe, huyu na huyu nduwe, ujegazio Maka moyo Madina na tare na mnangala. Leo duniani huwani kila moyo wa televisioni Islamu pete kurba wafakitekao enda maskini ingia katika stenda jirani kurba bibu zijana zao barafu si Uislamu kuwe kumsaida takuwa nantiza makafiri wa ile wanakuwa tarawana za bahabu wanakenda nao wanakuwa saida wanakuwa chakuja Islamu sawo wakalende pengine mata wapelekee chiona ibadila chanali yopeka ingine ipeto masahaba mudao wawelo marifuji katika moyo wao wawelo makahoti katika moyo wao wala zile Maka na mahadira kuishakao karaha waenzele moyo wa Madina mudao wa makahoti masahaba maansari wa Madina wapokeleni ngale sawa pokelo moi katika pokela jisa sura mpaka tarikhi yero mkodo ni huyu Sidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu wa ardah na kabiloa oyo sahaba waifanyiza muakhat bainahu na baina sahaba huyu Sa'd ibn Rabi' walikuwa sahaba ansari tajiri katika moyo wa Madina. Huyu Sa'd ibn Rabi' Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ndiye atakuwa nduo wako naye. Saadi moi kamoi jisawa na imani jisawa cha pendo mambile nini moi katika matajiri wakulu katika moyo wa Madina mali ya shikali chidikirusu kanusu mita nusuye we nayo tena nusuye wake awa wawili ninayo watale uje msura na pia nilate na kante ija chimala mawele. Allahu akbar. Kawanyisi dirito akhi hai funguo kadha kadha funguo kadha simu niyo mali niyo hayo kila nusu zingine bangia si na simu ya si tena mara moja huyu mambile barakallahu laka fi ahlika wa malika mujitu kutila baraka kaka malio mujitu kutila baraka kaka wakeo nino nyeza suku ikopi muntu sharafu ya mubli nikienda kuulize kienda kufanya kazi nonyeza suku ikopi mimi kasbati mimi mtu mbale kufanya kazi. Al-yadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla, mkono wa kulomba wa chini na mkono wa ilu ni mkono wa ilu unaodaraja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile mtu hulombo siku ya kiyama takuya nama pamolongoni kake namu siku ya kiyama mishika itampotela nikupata salo takambuloa kwa uwe kuchiromba. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja katika sahaba imedilo kwa mwambie Rasulullah ina nasara saidoa nani mwambie sio jawabu hizi sio kazi endana ngala kako nyumbani iko chitu mape mwambie Rasulullah ni maskini sina chitu rangela tu kikuta mwambie go mape iko mwambie ile enzeri yeseri masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie huyu Rasulullah saidoa ndoa itu nani takiyuro hii na takiyuro mayo chahada ka dinari moja dimita kitaro mingine chahada dimita kitaro ka dinari mbili chukua ka dinari mbili pena Mtume sallallahu alaihi wasallam vile dinari moja ndio ulashtoka ya pili ulakambara dirito madurini enda tukula skuni lete uza ni sharafu ni sharafu yeye ni eko mtu miba fulani mbona kwani kutie skuni mimi ni fulani kabila fulani mimi mbona kwani na kuwaka khairi kwa kandara. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi yaye kuwaye enzele mambile baada ya wiki mbili sifome mbele enra inaweza kazi hiyo ile yena kuwa baada ya wiki mbili na tukio zawadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile hai habari mambile alhamdulillah nenzele mujibu lile baraka shukuni hicho hiyo shtokata jambo kazi na kabaraza sikiza hapo endo utinda uleta kharijile mazile ije mbete nguo za sura nyumbani na peka na hapa kutulile sio kuije. Alhamdulillah ni sura mtu haku ije sura na kabiloa kwa na kasbata na kabiloa dua mikono chodo ili ujibo mtu na kuije na ughafiri lo dhambize mtu na kasbata ya halali chimaliza huyu mambile ni ndata nile sukuni nikasbatie ni nerele chakuja cha halali. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf anziza fanya kazi katika mji wa Madina, enzele sukuni na kufanya biashara na kula na kuuza na kuije tutikuja Adire falaqad ra'aytuni walau rafa'tu hajaran rajawtu an usiba tahtahu dhahaban aw fidda, mpaka kwami hata kiondo ijiwe tinike kwa mulahabu yami na kudaro inakuwa inakumbele na mali chidara kibiashara shikadara mujitu akila baraka chidara shikadara mujitu akila baraka mpaka hadithi tokezeni kwami kiondo ijiwe kisini tinike sababu mulahabu kakhsani iyo tawakkul ala Allah wanayo yana ishkodere inna Allah yuhibbu almutawakkilin wanaotawakkul moyo kama moyo hamisi mtu tana chintu ndekeza sukhuni tu ndekena na bidhaa kama mape kadeni takenda kumuuliza huyu utamuuliza huyu. Inna Allah yuhibbu almutawakkilin arrazzaq wallah mwenye kuruzuka watu ni mujitu rangala katawakkul hiyo naye baadhi yaye kuwa tajiri tutakuona katika tarikhi jisaye tumikilo kakandira mujitu tumikililo hizo pesa mpaka mujitu mambie wewe mukaja naye hizo pesa ni zizo Firauni zipeshere katika asfalu safilin. Na huyu naye Sidina Abdurrahman ibn Auf waliko milionea, si watu wa masakini tukuje, waliko tajiri na kabiloa daraja hiyo waliko kawakati kaku ni hapa wa waliko alhali la zilomaka maskini mtombujuku na ile kawaye mwanadamu ngiro tamaa ya meziwe zalila papa mamario tipige nusu kwa nusu mkegani huyu huyu na msulami mkate huyu kesho huwa tatu nyumbani maadamu tu sina kuburusha dai unge tamaa baya kwa mkeo nako mali ni maadamu tu moyo vile walikuwa tajiri waliko enza waliko maskini waliko isa moyo kwa ghafla wale tajiri mambie menzile musaideni nami kondole mami spendi bachitu maadamu muwafata menzile hapo kako tu hapa nyumbani kaka iko ibohori iko kila mara spita masumi na kuzurusha nani ni kheri mtanga au yuko hapo na kenda kutara filika kaka tu makhtara akhiri wafanya ihsani we ibohori bara kutumia kaka akhiri kita mtuko fanya ihsani zutare wenza unamarika hapa tu baadaye ibohori wewe kumera filika kaka kifanya kaka akhiri hizo nyingi msatena au maadamu ndio nakwambia la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu wetu awe mwanzo haja zo masahaba nakwambia hata wachisulamu wachisala rakaa mbili chimomba mujitu mkeo uko katika utungu rakaa mbili nakenda kumena kazi na tawakala mbele rakaa mbili moja fanyiriza sahari amriza jawabu zote wakimpelekea mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf enzele katika ghazawat hizi zita za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaye enzelo niko na kabiloa awaje masahaba 313 wa hudhur Badri katika masahaba walikochashmoa pendoa leo makandra enzelo wa nusuru Uislamu ahlu Badri wachiheshmoa ndio mpaka leo takabila huu mlibawano tumsomea al-Badri. Maana ya al-Badri ni leo kwa wanatabaruku wa masahaba au ahlu Badri ka ina yao wao wanakenda kabiloa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf enzeni katika zita za Badri na kabiloa zita za Uhudi na Khandaq na zingine rangala mahaba na dini isaye tumikililo na chimpendo mtume walikuwa ni moyo katika matajiri enzele katika dini kitume bi amwalihim wa anfusihim au kama yao na nafsi zao katika zita za Uhud. Zita za Uhud maarufu Mtume sallallahu alaihi wasallam waishe masahaba kadha ilo jabali Uhud mami sishikileni chishinda na chishindoa sishikileni sokoteni. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa mujibu na ahidilo chipigana na Islamu na makafiri, Waislamu wachishinda washizile Waislamu wakafiri wafakete Waislamu washishile kwa rusha ghanima awaje kwa hiyo wanadamu wadarle tamaa hapa ishizula la wagena kila kitu la tachishikile wengine mtume chirembeo chisala wengine sere jisio wachihalikoa baada ya masaha wa maadui Waislamu moyo wao walikuwa Abu Sufyan wachenda wachiogotila Islamu kailu wachia wakiwa mersha katika mersheza ni Sayyidina Abdurrahman ibn Auf katika mersheza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam bishila panga la Mtume sallallahu alaihi wasallam vunzila minoe katika zita za Uhud. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na kabilowa ye masahaba hapo ikila zile habari Kwa mtume vile alishila vile wafakete fakete masahaba wote waliofuatilile hapo moi wasero na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Talha bin Ubaidillah Shamangala na Sayyidina Abdurrahman bin Auf na wengine wasero kwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wakasize kwa Mtume vile na wengine yalla maadui sawa hiyo kwa wingi wafakete Sayyidina Abdurrahman bin Auf na kabilowa ni moi katika bishila zita za Uhud kuzila minoi bishila majeraha 20 na bishila katika majeraha hayo katika kuruye mpaka walikochini na chigulu bishila majeraha 20 tiranzila hapa tiranzila hapa tiranzila hapa kasani kasa la ilaha illa Allah kasani leo ndio yaziki na msujudire mujitu ni mazi yao ya watomero chao chao tomero kumkila dini leo wana kusoma Qur'ani karaha leo wana msujudira mujitu karaha ni china Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu na wajaza khairi na chidirkamanisha nao katika Firdausi al-A'la insha Allah. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf fanyize kazi gani ya yeye kubashiriwa janna? Amali gani ziko sura sura zaifanyizo tasai kufaba bashirila janna? Na kabilowa Sidina Umari muda khilafa yake mfanyize ni moi katika mushawara mudaina sulo mushawara kanta mashura yake moi wayo humamino utalo raiye ni Sidina Abdurrahman ibn Auf. Kasababu gani? Hadire hum alladhina tawaffa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radhi. Huyu ni moi katika watu mtume firo hali ye walikuwa radhi nao. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na kabilo waliko tajiri mkuu, lakini waliko karimu, waliko wenye kutomora katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tasaddaqa fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam binisfi malihi, nusu ya mali wakati mtume kwa hai. Hii ni tajiri sio na kabilo siku hiyo awali wene hizi ni almorkio ya pakila kila chakula kisasura na kila kitu ya pakila. Zamani walikuwa pakila ngamia, pakila ngamia zile zinentiza Shamu, chekuja mauki manini, kila kitu ile biashara sehemu ya Madina, ile sehemu ya Madina hadire cheko chizuono ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aisha hadire zanani hizi ziwash ni ngamia takaza hapa mpaka Everest isa zanani hizi ambira hizi za Abdurrahman ibn Auf. Hadire kabumoi tunaika pisiza ruhu ya akhira sula kwa liwanile enzere kasizi Ibn Abdurrahman ibn Auf kasiza mbira hadireni habumoi kaenda kapisiliza ruhu ya akhira hata ikumizimo kaliwana hadire zote nisomere kajile mujitu zote tangu hapa mpaka huko nazomoza kila zinaingia zinazaikiwa Islam nisomere zote nisteshe akhira. Haulai nas ndio nakabiloa haulai nas ama takabiloa dhahaba nasu wa baqiya albasbas mchezire moyo kaka Arabu hadi dhahaba nasu watu wema ifukilile wasero ni basbasi ni pilipili wasero. Haulai nas inqallu wa inkatharu fama siwahum falahu ghairu ma'dud uliyadira mwingine isa nakabiloa masahaba kama awaya wawaliko au akushezana Mtume sallallahu alaihi wasallam uja Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam udaena kufo wanazo dinari 6 numani yake ingire kwaye tuzefahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha tomera hizi sadaka numake fahamu ipotere tena mwambie mudae sushio haye tomere mwambie tasa sutomora mwambie mitakudirika manai ya mujitu na hizi mukaka mkononi hawa kushezana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam chirarati chiraro mwambie Sayyidina Umar nafanya hizi dunia hizi takataka za dunia hizi ni siku mbili tu, mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sa al-mihad, marudo yao ni jahannamu, mararo yao ni jahannamu makafiri. Na kabilowa kana kathira al-infaqi fi sabilillah 4000 walikuwa siku hiyo wakandakanda 4000 dinari Kwa ajili ya Mujitu waliko 80,000 isa takriban kama milioni 8 dolari, 4,000 ama takriban milioni 4 za wakati huyo na kabiloa dolari tumere kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, sadini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kabiloa na ni moyo walikoti wasaido wakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, washikililo masrufu wakewe Mtume fiyo kera waliko washikililo masrufu kiwalisho kila mtu hakikisho na ile ni Sayyidina Abdurrahman ibn Auf takhpendo wai benzela kila na Mtume tasai kufa pete janna tasai kufa Mtume shikasa kaka kabrina nakasa waye wakiwa wote baada kuondoka wote kubastasa na kuwalisho Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu wa ardah. هذه ولما حضرته الوفاة أوصى لكل رجل ممن بقي من أهل بدر ب400 دينار. Hadile wantu ahlu Badri wasewote mi mudami chifa kila mmoja mpelelewa 400 ni kama 40,000 dolari leo. Upe 40,000, huyu pe 40,000, huyu wamereni ahlu Badri au wamereni sharafu kwa mujitu michifa wamereni kila mtu hayupeni 400 dinari wa wakati huyo ni takriban kama 40,000 zaisi. Lata hiyo nakambilowa وأوصى لكل امرأة من أمهات المؤمنين بمبلغ كبير. Mudai hapo waliko hali ya kufa nakambilowa wake wa Mtume hadire michifa wanapoa ifungu fulani katika mali. Kila mke wa Mtume michifa ni washikilile ni masurufu isa na kufa, kila mmoja inakuwa ifungu, kila mmoja inakuwa ifungu na hakikishoa waye napata ifungu apetei daraja ni kuwao washtomora yunfiquna fi sabilillah sirran wa alaniya, washtomora kadhahiri kasiri kakila chitu. Wa a'taqa ba'd mamalikihi wa kana mirathuhu malan jazilan, akabila mudai hiyo mali nyingi au je watu wenye kheri katika dini katika iyi daharishize wake wa Mtume na asa mali ya Mtume makutano, lakini chiwawe tukilechete na kenda jannani matumbaleni chiwawe mali na kabilonga mira alfu enzero somero nazo spakila katika andira Mujitu subhanahu wa ta'ala nakhtiani chiwawe ridikila na Mujitu subhanahu wa ta'ala nakhtiani na kabiloa innahu a'taqa fi yawmin wahidin 30 'abdan, watete watu 30 wauzile watomere wafanyize huri, wala si huri tu hadi ajili ya Mujitu kabila moja kata huri Mujitu kata huri na Mungu 30 wauzile Sayyidina Abdurrahman ibn Auf watomere wafanyize huri watakusapia wakpendo na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chiwa sala zao masiku mazima wamo katika ibada, mti mzima wanatumika wanatumia halali na washpata wanatumura katika ndira za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka komea vile la tasubbu ahadan min ashabi, sijaribeni sijasireni kuwatanda hata moi katika masahaba. Kwa sababu gani? Hadi fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaba, lo wakati ino takuyo baadhi ya masahaba wa shtomura kama ijabali Uhudi ya dhahabu sadaqa. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ma adraka mudda ahadihim walau nisfahu, hadire hatta wene chilu nusu ya ino na sadaqa kama jabali Uhud ya dhahabu humdirki sahaba. Wakati wao walikuwa mtu watu makafiri dibu kurba wasimeme na Mtume wasimamishe hizo dini. Leo dini simeme ni kama kuja moi leo dini alhamdulillah simeme. Moi walikuwa wanakuja hatari ya kuja jati na kuja jati na mtu alikuwa ni mtu abidi, sio sheikh ni abidi ile ngoma hapa mambile mimi nasula silimisho wa mambile ruda ruda baada saa moja, ruda baada saa moja kusilimisha enzee maskini na uhamu na wale kabiloa mtu mudai kusilimishoa hata kama awe sheikh balad silimishe yenda kwa yeye akufa baada dakika 10. Isa nakabiloa mambile milile mambile ye naye marhamu ziteko kujajati mtu mzima mambile enda ruda baada saa moja, baada saa moja chiruda rudile mambile hai silimisha mambile ruda ruda tena baada masaa mawili chiruda baada masaa mawili ndiye akhi una kuliba mambile akhi Uislamu yele tele Hata kigilo atakuchifa mape bila kufira tu mambire chiwafire mape wene Waislamu ndani nzima itakuba nafasi isa kigilo katika Uislamu yele ni kama dini ya Mayahudi. Dini ya Mayahudi hata mtu mpya wakati kuingia sasa watu ala msura kienda kuingia katika dini ya Mayahudi ukhir ndo akambiliwa Yahudi ni chizaloa tu maraika nzaro tu ni au tu au wamo tu mpya kadra kuingia tu ni dini gani? Isa akambiliwa naye kiswe mwambie nazo habari ya Waislamu tena kuba posto isa ichifamo mape ndo shakingiza hadi nizio kumondoro katika iji. Subhanallah. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watomilosha ati ya dini tomorani mabahari gani ya madhahabu andirki chindu chimoja watomeo kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Rangala hawa ndio daraja hizi za wakumelelo, si watushikole mtini mujitu dadarani takpelwa mujitu. Rangala hawa wafanyizi wapitu daraja rangala ina kwa ya fanyizo kila chawe takkaso akhizo sokumera hadire قد باع يوما أرضا ب40,000 دينار uzizenti yake inayo thamani kuu leo katika bei za leo nakabiliwa laki nne dolari uzizo maana 40,000 dinari za wakati huo ni laki nne ama zaidi. Uzize hadire faraqaha jami'an ala ahlihi min bani Zuhrata wa ummahati almuslimin wa fuqara'i almuslimin. Tukile pesa hizo ahliye wa nyumbani enzee wake wa mtume na masakini kila kitu shida shida mkonoe mikono mitupu chema alhamdulillah uchenda sujuda alhamdulillah moja kama itakabadilile zenze akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam mali yote gani ni yapi? Ni yale na kujo yale na kuvalo na yale na kusakhira, zingine zote sio zako, zingine zote sio zako. Isa tena hawa masahaba kama huyo baadhi yao kuuza. Subhanallah, leo nani atafanya wako pia hawa? Hawa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam jitu mtalile kwa ini bora ya watu, mtalile watu wa sura mutasidina Ali ndio kufana akhtar show waliko wengine kwa tu adabu pia ya mtume walikuwa tukimfanya hivi mbona weka nguvu na kijiji kila kitu mwambie mtume kishtasha watu kama si mimi nami kitasha mjitu kama mimi ambie mtume kishtasha watu kama si kishtasha yasi na kabilowa sam'an wa ta'a mimi kitasha mjitu kama mimi yani na kabilowa na kutiwa mpaka wamumbele mbishe magazeti ka mumbele Sayyidina Ali. Isa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf rangala ya wallahi yawe katika suku itakuzida kuwapenda kuwatamana kiwa awa wafanyize kazi katika dini na kabiloa watu wa Madina wala wangajize mahala tatu. Sayyidina Talha ni mmoja katika mubashirina bil janna na kuhada kana ahlul madinati iyalan ala Abdurrahman ibn Auf, ni kama watu wa Madina wazima ni wanawe hadire wala wangajize mahala tatu hadire thuluthun yuqriduhum malu thuluthi moja hadire hena huwa pesa nao pesa mweza kazi ya shika shika dola 2000 aziza kazi mapepe we nawe chini mapepo aziza adire watu mahala kwa mui sio pesa hadire wa thuluthun yaqdi diyunahum thuluthi ya pili ona kuna murugu siku hizi huko shida deni ya akhi keo na kila ni kama shika mara moja maliza shida hiyo na mingine tamia na thuluthi ya Madina dire deni zao tendo kwa lipilo mingine na thuluthi nyingine hadire chenda tu isi kwa inako tu we na udeni ko we nawe na suku za biashara ko we nawe hata tasai kubije mazi ahliye watu wema Madina nzima ya mbele bigeni zamana tu au achiwapa kwa kwa pasa au achiwapa kwa na kwa pete au achena chiwapa hadire ni kama moyo wa Madina mzima ya wana wetu. Subhanallah, hawa haulai nas hawa talila Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu vivile Mtume sallallahu alaihi wasallam sulile watu sulilo ndio ondoshero watalile watu wanasokalbi kama hizo na kabiloa wa awsa bi alfi farasin fi sabilillah mudaina kufo hadile farasi alfu zinatomolewa kadiri ya mujitu zinaenda saidia farasi alfu. Subhanallah, farasi alfu na kilo chitu cha thamani katika ije ni kama languruza hizo languruza hapa 1000 itasaidia dini wakati huyo maana hiyo farasi walikuwa chitu chipando hata Sayyidina Ali na Kabilomu daenzo kufa wampere kwa farasi inaendelea na Amir Mu'minin tena kila punda pila kichumba ikhadara ila kalanta michumba cha arishi japo kalanto mwambie ewe dunia imekupele talaka sana kwa talaka labda hizo nyingine mbele ya dunya inni talaqtuki thalathan faghurri ghairi, labda hizo nyingine akhira duniani si hitu ni akhira mato hitu yanakuwa opposite. Hawa ndio wawaliko watu na kabiloa na wabihadaiqi liummahati almu'minina quwimat bi 400 ije na walikuwa nayo mimunda hadire hizi wanakuwa wake wa mtume ni dinari 400,000. Leo nakambiwa takriban milioni 4 dolari hizi wanakuwa wake mtume. Wasidibiki tumesifie kila chitu hii hadire munda fulani na kwa Aisha, munda fulani na kwa fulani, munda fulani sena na watu wafanyaye enda bisau kaima mara Mungu mkononi ukharija kharija ushauzao sujuda alhamdulillah mukila takbiri sinazo na kabila bisau subhanahu baraka zao insha Allah. Wa kana kathira sadaqati, sadaqa wingi, والنفقات على الجهاد في العهد النبوي. Hawajiwatu katika jihadi, ikiwa lisho, ikiwa kuingiza kila kitu, ndiye tomere nusu ya mali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shimaliza nango mara nyingine mutayo hata hajoa farasi 500 tomere wayo nasaidiloa Islam. Wakati wa Sayyidina Umari ikabilowa waliko mustashari wake wayechi mshawira tu jawabuze ni kama leo siku corona sijadira ma ya'lamu junuda rabbika illa hu mujida la corona kipi kiki virus mako shadiri kuona dunia nzima yese takazaka chita dini Amerika ko hapa ko yabishe na watu mijitu tena watu waaminifu huyu anamtia mdara huyu, huyu anamtia kharba huyu kalanta huyu misikini simamisha oko huyu simamisha hapa huyu simamisha mpaka leo peke yake tenda maka hata maka kadiri kiingia katika Kaaba muda mtu kikatuna itikafu barata sana takazo chenda umra sapo masaa mawili tu ingira fanya ijeo fanya nini sirudi tena ka nini corona akabila subhanallah wama ya'lamu junuda rabbika illa hu ngayo mikalamu yao Muhammad yote yafunzina jawabu zao tendo za fasadi mikiketo pano chopano kila kitu yafunzina tiani corona ndio moyo walikuwa kabila makafiri waliko hadi mimi maamini kwa mujitu kwa Allah yayo umenzana na mwanzo Uislamu kasani maamini kopia msana ba isadia yuzi karibu muta corona hiyo na mera nitozere kopi tumonombani bozi mimi kasani kasa corona mimi kopi corona na mwana we mambisi namona mbi basi kila kitu huona haionowi haimaanishi kwa hachiko chiko hiza maketi na corona chwa mujitu batako sana corona na iko chila vile hapa bisilawi zallako mimi mujitu ko sio kwa kila kitu hachionowi waitako mujitu tunamona kala hii zitu zingine zote hii refu ya kula wapi ni Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hizo ayat zake. Sidina Umar mudayo lazile Madina kuzile safari enzele Sham imeze wakati mingi enzele komere apo ituishe taun maradhi ya shuwata na katika tauni watu wakakufa kufa masahaba kama mtaka pio mudai komere apo Sidina Abdurrahman ibn Auf chimpa mushawara mambile fanya ile kheri ruda Madina ruda isa masahaba wengine hapo waambile we atafiru min qadari llah wena pakata kudra mujitu si ala ndike kila tutakupatowe mwambile Mtume sallallahu alaihi wasallam Sidina Abdurrahman ibn Auf shimetela hadile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume hadili idha sami'tum bihadha alwaba'i bibalad mchikasa maradhi aya yanakuhaliku watu yaturushile mahala fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam fala tuqaddimu alayhi sendeni wa idha waqa'a wa antum fihi na mahalani iko tushire fala takhruju firara minhu sakateni wako papa oyo wako hapa na wako papa oyo mfuta kuwatako zingine leo takabila ni quarantine wafanyizo ama wafanyizo zitu kama hizo za wanakuije total lockdown maana uje oko si hapa hapa senda oko hizo zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sidna Umar chiruda rudile Madina rudile Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wala tulqu biaydikum ila tahluka, mahala iko tahluka sipelekee huyo ami ya mujitu na dikirilo tutakupato zalila, lakini sasa katika huyo katika tahluka mujitu ule watu nayo ndiye isa nakabilowa Sayyidina Isaye wana daraja Sayyidina Abdurrahman ibn Auf chadire muda Mtume sallallahu alaihi wasallam. So Sayyidina Umar durilachisu mtadile Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, Az-Zubair ibn al-Awwam, na Sa'd ibn Abi Waqqas na Abdurrahman ibn Auf. Awasi hadi hawa ndio wanatende nani baadhi ya tashiko nani baadhi ndio kabila Sayyidina Uthman waishika baadhi ya Sayyidina Umar waishika Sayyidina Uthman. Inshallah mzee madine baada ya adhan. Naam, chinakuona hiyo kukomezo watu daraja tabilo ndio mujitu angali sahaba sahib mujitu tabilo khtomora kakandira mujitu angala jisao watomero ruhu zao endraka kandira ya mujitu angala peshere ruwizi gawali kabilo Abdurrahman bin Auf majaraha 20 mudaina musu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwa uze tarafa Qur'ani, siwa uze tarafa siyamu, siwa uze qiyamu layli, siwa uzawe kakuuzo wa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hai isa huyu ni mtu tajiri leo kitu tajiri lata za kuja zaina kujo zaina kujo zakani tu antu hadra kuja nikuja kama utaka kukostewerusi namna tano, sharbati namna tano, zitu fulani namna tano na kurban kuna kabla na utajiri na hadiri kuja hii ni sukari imo nakutia kudawa, hii ni silimu imo nakutia kudawa, hii mafuta nakutia kudawa. Bali kwa moyo Jibril Umar somea kisa itakurudia inshallah. Jibril Umar jiranini kake hapo walipo watu washkaranta ndirani washkaranto kila ishtika moja kashfanya kama Umar nasi moja maana kashfanya tajiri kama aina sika jisterani kwa jisindirani moja kashfanya Umar kama Umar siku hiyo Umar chiingia nyumbani na mkewe kasterero namna yote mbuzi nyama kuku zindiwa nini kila kitu fanya ni sharbati namna zote za kuja pasta zijo zote rekani chimaliza na mtu kani kuja waingire wabile ndoni leo sina sula kwa kama Umari ndoni nyumbani hapo wachingira mabile jani takhayil una kuja ana kuja una kuja inishe una tena ingire yetete tulewe zijozepe kamai kaziboga za mai za kishila hai Umari tukupe sharbati hai nenda we natwe hai Umari tarana maja we taratibu tarahamira habari zini hai Umar imalize na kuja zitu zila tabu hizi nini ziko tulizoruo takalo we natu akhiri malize choambia nakuona namna hii mtidara isa mazia tapanda katika hospitali na maradhi qalbi na kuona hii kitu chilata isa sukari tapanda tafakati hospitali na kuona hii isa hiyo mafuta ya cholesterol yake tapanda tafakati hospitali zote hizi ni sikujaza sizini hizi Josepe kazimboga kama moja sifanye kama Umari kheri chia jirani na kadar kuja kila kitu kama Umari kwa kuja kisi abudia tukudara adari sisi kuja lakini khadira ni neema afia isa na sahaba kama huyu na kambiluwa ni tajiri sio kama Umari wakati wa kuja mtaikomelo darani na kambiluwa أتى عبد الرحمن بن عوف بطعام وكان صائما ويقش بينا funga Jumatatu Alhamisi pete nafasi na funga kisa funga siku moja ya ajili ya mujitu upelekwa mtu baidi na kule miaka 70 kesho tu tizebani kesho na funga billahi taala miaka 70 baidi na Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali ya nyumbani haiko cha kuja kujoa kuchitu baba basi mimi nafunga yalla chema tusomo chema Sayyidina Abdurrahman ibn Auf walikuwa ni katika matajiri na kambiloa milionea hadile nafunga ikomele wakati wa futura hadile fajaala yabki hadile cha kuja tu habumoa taisara kwa masahaba azizekula ma tuzi na mshkilo hadile kutila Hamza Sidna Hamza hadile katika zita za Badr ublela Hadi falam yajid ma yukaffanu fihi, hata kafani ya yakhi nguo zina tuzela penda chiguo shfinikuachita miyu miwazi, shfinikuwa miyu mchita kiwazi, finishila nusu nyingine finjira kichaki. Hadire wa pili hadire wakutila Mus'ab ibn Umair, uje safiri mkuru wa mtume hizo Madina pesho Uislamu Madina, Sayyidina Mus'ab na kabila kutila hadire falam yujad ma yukaffanu fihi illa thawban wahidan, nguo moja tu. Leo tutakuwa si alhamdulillah tukivishwa nguo kama mtu kifa ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na kabila wao chiguo chimoi shfinikuwa milu chita kiwazi, shfinikuwa chita milu miwazi, nusu ingine finishila kama mashaka. Sayyidina Abubakari angala watu hawa ya akhi walikuwa president ndiye manashke Aisha mambile namuza hai mtakuteremka katika kafani, mwambie si nguo ngapi, mwambie nguo ngapi mpia nayo haja na yeye ni mtu haji kitu pia mizi kuoja zizisha mizi kwa kara fika niuza nazo. Allahu akbar. Sasa kabiloa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf mudaire telela chakuja khufuturila anzize kula hadile Sayyidina Hamza tuzela kafani, Sayyidina Mus'ab tuzela nguo ya kafani hadile laqad khashitu an yakuna ujjilat lana tayyibatuna fi hayatina dunya, ninakhtia kwa mujitu hizo raha za akhira bakteremika hapa nakhtia hiyo ni chakuja hiki nakhtia baada kitakana nakhtia kwa mujitu hizo neema za akhira kwa mimi kileka hapa kwa huko sina kitu. Nikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mmoja mi mpa maisha mtu maskini leo banatu nikushukure, kesho chukua wanatu kurombe sisi kwa taratibu kwani hata mzee wa Firaun utayo eno ataku kama mimi kwa mujitu na fasudi kalla inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna, chiona takhekere taku kama ai bas tena nakabilowa au maadamu henda mkiwirsata walipo muntu mutawadhi chinenda katika watu nakabilowa walikuwa na watanawe jisai chinendo hali umaskini kashtambulowa banani kana manager huyo ni bosi wao. Leo we banafumo zawe takpakona igari yawe takpito na maaskari wabika ambele vilika chirube kila kitu mpaka takiwowa kwawe na wananiwe moi na kinendera gari sura kwa wenzao mwambie, wallahi ya akhi isikitishe gari sura hii kwa mtu kama wewe kinendo maana watu masakini mtawadhi gari kama hii kuandiwe bakinendo kakinendera miso kwa mkono wa Allah uchukuri wa miso kinendera mwambie kila masa kutambura no yana khuyawata wakati keni kama mtu moto isa waliko mutawadhi waliko hawapendi bayo dunia waipeni Mungu dunia hawanafakatira dunia na iwa Allahumma inna al-aisha aishu al-akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai walikuwa kwa misikiti unakuwa kwa Madina walikuwa naye walikuwa katika awaji leo tukabilo hai enda mera kazi ya kuwaka ni make kazi yao wanaiona watu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam udaenda kuwa kwa Maka walikuwa naye Madina msikiti la Madina endele shukura Madina naye kiwaka hadire tena katika ndimo sio ingine kwa na akimba katika ije Allahumma innal aisha aishu al-akhirah farham al-ansar wal muhajira. Dire moja maisha ya katika ni maisha akhira. Farham al-ansar wal muhajira, au maansari au moja wa rehema na muhajirina au rehema. Tumeshukuru majiwe lata ya Rasulullah nas la mabia thawabu hizo na tafuna na hiyo vitu mafrika dhambi zote ummati huyu wote kila wiki sana na mtume zinaendelea. Wewe mambo haya na kwa shida mtume zinaendelea. Wewe unafunga dunia mzima na sali za dunia kila mtu mamilioni kama zote thawabu na kenda. Nakwambia mimi na sura kukura hizo thawabu zaidie nami sisikose lakini kibasha tu kwa kazi siko ebu na kabila ebu uko ni mtu mbili tu kuomba ama kuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam mishukuru majiwe. Mtume kazi ya kama alikuwa kidakisha mbuzi. Kidakisha wewe tunaona kazi ya fulani kwa mimi ma fulani ni nenda kidakisha fulani mtakisha mbuzi. Subhanallah. Na kabila baada hapo nako hadire halaka Rasulullah hadire Sayyidina Abdurrahman ibn Auf letelana matu tangala leo letelana matukuja chanza kwaye kutamka matozi Na kula nini khudalileni hadile halaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yashba huwa wa ahlu baitihi min khubz ash-sha'ir. Mtume mpaka vile adile tayiko siku ya ikusio ngano hizi shairi hizi wene kwa aje mangu ikusie mpaka nyumba ye kwa aje adile kutereo sende kujanina maya ma toze na mujito. Subhanallah, hawa mewile mujitu ya akhi wa iwile hiyo qima ya dunia adile shtia simaliza nakabilowa waliko baadhi katika wake wa masahaba mama wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabilowa mpaka jisai watenzero zema. Fakanat Aisha wa Ummu Salama hawa ni wake wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqulani katika dua zao wachatani, Allahumma asqi Abdurrahman bi'abd Auf min salsabil aljanna, mujannishe aje mai ya jannani, mai ya uki mai hizi je sufi hizi je raha za janna mojik sana kichistarechosi moja naye wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadiya tunaombea janna Sayyidina Abdurrahman ibn Auf mudayo iwaliko khilafa ya Sayyidina Uthman, wakati wa Sayyidina Uthman shishiro baada Sayyidina Abu Bakari kufa, Sayyidina Umar kufa, Sayyidina Uthman shishiro ukomero mwaka wa 32 Hijria na kambilowa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ikomere waktiwe waliko miaka 75, wengine mwaka 73 ndio ukomere wakati wa umriwe kuondoka duniani. Ondoshele nyingine katika grupu ya mujitu ndio radiyallahu anhum wa radu anhu, na ondoshele yetu kio chekite cha jannani na kendo katika janna, kabri ni rawdatun min riyadil janna, mudai na kendo beza mujitu subhanahu wa ta'ala na kabilwa ni kama jabal ya Uhud ya dhahabu latabazaye fanyizo vile Sayyidina Abdurrahman ibn Auf maka huyo wa 32 wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman, na zishina Baqi'i jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam na jirani na kabri ya Sayyidina Uthman na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na moi katika watu wetu amini pendo tawfiki kuzikoa ni shekhia shekhi yetu Sheikh Muhammad al-Hadi, Sheikh Muhammad al-Hadi yuzi karibu kabla miaka mitatu sio na zaidi zishina katika Baqi'i jirani na wake wa Mtume na chini Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhum wa ardahum. Ayuha alahbabu fillah, masahaba kama hawa wallahi bakpata kupendwa kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa mateso na mazao esperanza kwa mistake, pesa zao wafanyiliza fidia dini ya Mujitu, Qur'ani wachirana nayo wachondoka nayo, somo wachirana nayo wachondoka somo kila ijo chidadalata wachiwamera masku watoka nyumba za Mujitu masku mazima na kabiloa wachisimama kumwabudia Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, wanamdhukura Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi chisula liwani na kabiloa fatashabbahu, fananishani uzinu, fa in lam takunu mithlahum, chiwani khadiri kwa kamao, inna tashabbuha bilkirami falah, muntu kufananisha ruwe na watu wema ni liwani. Insha Allah Mujitu ashkirima isa wa kirimio insha Allah taala